Karibu katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo hii ni Ijumaa, siku ambayo huwa tunakuwa tuna wachambuzi na vitu vinachambuliwa hapa hapa. Mimi ni Moses Mohamed, pamoja nami studioni hii leo. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waalaikum salam.
Ahmed, mbona unamtazama Salama sana?
Rabbaika. Nimefurahi kukutana na swahiba wangu.
Umefurahi kukutana na swahiba wako Salama?
Ndio.
Ahmed anakutazama sana.
Anajua ni mdaiwa amekuja kulipa deni.
Anajua nini? Aha, ni mdaiwa eh? Unamdai hela za nini? Au unamdai nini?
Walioshirikiana naye kumfanya awe
Akasema atakata kifungu kidogo.
kidogo. Sababu kwenye kidogo leo ndo kimekuja.
Katika kifungu kile kidogo.
We!
Ni haramu.
Ni haramu eh? Okay, sawa.
Hiyo ndo kifungu kile kidogo.
Ndio kidogo hiki kilikuwa ni wewe kijana vipi?
Akuna nampa zawadi mshikaji wangu. Mbona maluka sana bwana? Ni kofia tu.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante sana bwana.
Asante.
Wewe umekuja kama mchambuzi?
Hapana. Kama meneja.
Aha, umekuja kama meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club.
Mabingwa
Wa nini?
ligi kuu ya wanawake.
Aha.
Hongereni.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mechi moja mkononi na ubingwa mmebeba.
Ni sisi hao.
Hongereni sana.
Sawa.
Asante sana.
Haya, nikukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani. Huyo ni Ahmed Ally kama anavyojitambulisha hapo mwanzo, yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, pamoja naye mchambuzi wangu Salama Ngale. Hii ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Moses Mohamed, na tuanze kuangazia taarifa tulizonazo siku ya leo. Nikwambie kwamba hatimaye uongozi wa klabu ya soka ya Simba umetangaza rasmi kumpa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu kiungo mshambuliaji wake Benard Morrison. Uamuzi huu umetangazwa baada ya Morrison kukosekana katika michezo mitatu mtawalia ya ligi kuu ya NBC, na mara ya mwisho kuonekana uwanjani ilikuwa katika dabi ya Kariakoo ambapo Simba na Yanga walimaliza kwa suluhu ya bila kufungana hapo Aprili 30 katika dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa zaidi na mwenzetu Baraka Mpenja.
Mara ya mwisho kumuona Benard Morrison akisakata kandanda dimbani ni Aprili 30 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa watani wa jadi wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga na Simba. Baada ya hapo Morrison hakujumuishwa kwenye kikosi cha Simba katika michezo mitatu mfululizo ya ligi kuu ya NBC ambapo ni Mei 3 dhidi ya Namungo FC uwanja wa Ilulu Lindi, Mei 8 dhidi ya Ruvu Shooting na Mei 11 dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hatimaye ukimya wa Simba umeisha leo baada ya kutoa taarifa rasmi ya kumpa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu kiungo wake huyo mshambuliaji Benard Morrison. Simba imesema kwamba imefikia uamuzi huo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Hata hivyo, Simba imemshukuru Benard Morrison kwa mchango wake mkubwa katika kipindi cha miaka miwili aliyokaa klabuni hapo, ambapo ameisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo finali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la AzamSports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo ya klabu ya Simba, imemshukuru Benard Morrison, nyota ambaye ni kipenzi cha wanasimba, wakimpachika majina mzee wa kukera au wakili msomi. Mwisho, Simba imemtakia kila la heri Benard Morrison Super Ben katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye.
Haya, hapo awali mlimuona hapa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Na Ahmed, hebu tutoe utata kuhusiana na ile taarifa yenu. Mmemtakia kwanza, mmempumzisha Benard Morrison mpaka mwisho wa msimu.
Yeah.
Lakini wakati huo huo mnamwambia kwamba tunakutakia kila laheri katika maisha yako ya soka siku zijazo. Kipi tuchukue? Tuchukue kwamba Benard Morrison ni bye bye Simba? Tuchukue kwamba Benard Morrison siku za baadaye hizi za soka bado pale pale Simba?
Asante Moses, na asante vile vile kwa kupata fursa hii ya kuelezea kile ambacho pengine watu hawakukielewa, lakini sisi Simba tumekielewa kwa dhati kabisa. Tumempa mapumziko Benard Morrison, ndio taarifa ya kwanza kabisa. Kwa nini tumempa mapumziko Bernard? Ni kwa sababu yeye mwenyewe alitufuata uongozi na kutueleza kwamba nina mambo mengi binafsi ambayo yananitatiza na ningependa kupata muda wa kuyashughulikia ili kuyatatua.
Klabu kwa kujali maslahi ya mchezaji na maslahi ya klabu, tukaona wacha tumpe nafasi ya kwenda kutatua changamoto ambazo zinamkabili. Unaweza kung'ang'ania mtu ama mwajiriwa, alafu shida alizokuwa nazo zikamfanya ashindwe kuwa effective na ashindwe kukupa kile ambacho unakihitaji kutoka kwake. Kwa sisi kama Simba, kwa kuthamini maslahi ya mtu, maslahi ya mchezaji, tukasema wacha tumpe muda aweze kwenda kumaliza mambo yake. Lakini ukizingatia ukweli ni kwamba ligi inaelekea ukingoni. Ukimpa wiki moja anakwenda anashughulikia, alafu anarudi bado mambo hayajaisha, inakuwa haujatatua tatizo. Tukapiga hesabu tukaona muda uliosalia, wacha tumpe muda wote ili akashughulikie mambo yake. Na yeye binafsi akakubali, akaridhika kwa ruhusa hiyo, na rasmi ikabidi tutoe taarifa. Sasa kwa nini inaonekana tumemtakia kila laheri? Tumemtakia kila laheri kwa sababu kwanza anakwenda kwenye kushughulikia mambo yake binafsi. Hivyo tunamtakia kila laheri kwenye kutafuta suluhu ya masuala yake hayo binafsi. Lakini tunamtakia kila laheri kwenye safari yake ya kimaisha ya kimpira, kwa sababu Benard Morrison hiyo ndiyo kazi yake. Matatizo yake akiyamaliza mwisho wa msimu akaamua kurejea Simba Sports Club, tunamtakia kila laheri akiwa Simba Sports Club. Shida zake zikiisha akaamua kwenda kwenye changamoto nyingine, tunamtakia kila laheri huko ambako anakwenda.
Ahmed, kwa nini unatumia neno akiamua?
Yes.
Yani mwisho wa msimu akiamua,
Mkataba wa Morrison na Simba unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Ni juu ya mchezaji kuamua mustakabali wake.
Na sio juu ya timu kuamua kumpa mkataba mpya.
Timu itaamua mwishoni mwa msimu pale ambapo benchi la ufundi litatoa report ya kusema kwamba fulani namtaka, fulani namtaka. Mpaka sasa kama Simba bado hatujafikia maamuzi ya kusema nani tunamtaka, nani hatumtaki. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu subiri mpaka technical bench liamue. Yeye mwenyewe Morrison atakavyoona inafaa kwake ataamua, na ndio maana tukasema tunamtakia kila laheri. Lakini yeye mwenyewe ametoa statement ya kwamba anaomba matatizo yake yamalizike mapema ili arejee. Kwa hiyo milango bado iko wazi
Ahmed Ally, katika hali ya kawaida mchezaji kama Super Ben Morrison, Simba mmekuwa mkimfurahia wakati wote huo.
sana.
Sasa hivi kueleza wazi kwamba mnasubiri mpaka mwisho wa msimu ndipo pengine muweze kumpa ofa ya mkataba mpya, iwapo kama ulivyoeleza benchi la ufundi litaonesha kwamba linamhitaji. Hamuoni kwamba mnatoa mwanya pengine kwa mchezaji mzuri kama Benard Morrison kuanza sasa kukimbiliwa na vilabu vingine na pengine kuingia ushawishi wa yeye kuiondoka Simba na kwenda katika vilabu vingine?
Yes, ikitokea klabu inamhitaji Benard Morrison, hili ni suala la mchezaji kuamua kuhusiana na umuhimu ama mustakabali wa maisha yake. Ni maisha ya Benard Morrison ambayo anatafuta hapa. Kwa hiyo klabu itakikija inamhitaji Benard Morrison, apime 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 ofa wapi anakwenda kunufaika zaidi. Na Simba hatuwezi kuingia kwenye pressure ya kutaka kuzungumza na mtu kwa kuhofia kwamba pengine atahitajika ama na nini. Mchezaji mwenyewe aamue nisalie Simba kwa kiasi gani ama niondoke kwenda sehemu nyingine kwa ofa gani.
Shukrani sana kwa ufafanuzi huo kuhusiana na kile ambacho leo hii mmekitoa kama taarifa kwa umma kuhusiana na Benard Morrison.
Lakini kipo kingine ambacho yes, wapo ambao wanasema mbona kama mmeshamwaga kwa sababu mmeeleza na mafanikio yake pale, kwa maana ya kutoa wasifu namna ambavyo ametusaidia kwenye miaka hii miwili.
Kinahusiana na Morrison
Ni vitu vya kawaida. Shida ni kwamba watu wameshazoea wasifu wanasomewa marehemu.
marehemu,
Sasa kuna wakati lazima umweleze mtu sifa zake akiwa hai, ili ikasema oh, kumbe ni mimi ndo ambaye nimefanya 1 2 3. Ukisubiri mpaka afe marehemu asikie wasifu wake.
Lakini wanasema kumsifia mtu au mara nyingi asifiwa marehemu kwa sababu ameshafika ukomo, pengine hatakuja kufanya kitu kibaya ambacho kitakuja kusifu ile sifa.
kuharibu ile sifa.
Kwa hiyo kitendo cha kuandika vile imetoa majibu ya moja kwa moja kwamba Morrison na Simba kwa yule wasifu ni sawa na marehemu, naambiwa Huyu Baba Jeni bye bye.
Hakuna kitu kitakuja kufuta ukweli kwamba Morrison ametupa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakuna kitu kitakuja kufuta kwamba Morrison ametufikisha robo finali mbili za Afrika, na hakuna kitu kitakuja kufuta kwamba Morrison ametupa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo hata kije kitokee nini huko baadaye, huu ukweli hauwezi kufutika, na ndio maana tukauweka hadharani.
Iwapo Benard Morrison mtaachana naye, hii taarifa mtarudia tena na kusema kwamba sasa tumeachana naye, ama hii itasimama kuwa ndio final
Mwishoni mwa msimu tutaweka orodha ya tunaoacha.
msimu ya wachezaji?
Kwa hiyo na Bernard atakuwa sehemu yake, ama tutatangaza kikosi kipya, Bernard atakuwa sehemu yake.
Shukrani sana Ahmed Ally. Tugeukie sasa kombe la Azam Sports Federation ambapo mabingwa watetezi wa kombe hilo la shirikisho la Azam Sports, Simba Sports Club, kesho majira ya saa 1 jioni watakabiliana na Pamba FC kutoka Mwanza katika mchezo wa robo fainali ya michuano hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe kwamba mshindi wa mchezo huo atakabiliana na Yanga Sports Club katika hatua ya nusu fainali. Makocha wa timu zote mbili, Pablo Franco wa Simba na Athman Kairo wa Pamba FC, wamezungumzia maandalizi ya vikosi vyao.
Ambaye ni
For us, it's the most important game we have ahead before the break, because this is the competition that we depend on ourselves to win.
Kwetu sisi huu ni mchezo muhimu zaidi uliopo mbele yetu kabla ya mapumziko.
In the league, we are not depending on ourselves anymore, so the expectations for tomorrow are high.
Kwa sasa haya ndo mashindano tunayotegemea kushinda. Kwenye ligi hatutegemei tena. Matarajio kwa kesho ni makubwa. Tunaenda kufanya mabadiliko ya wachezaji na tunaenda kuchukulia mchezo kwa umakini mkubwa.
We are going to change or rotate some players, but we are going to take the game very, very seriously.
Kikosi cha kwanza kitacheza na wachezaji wengi wapo.
The main squad will play, or at least the main players are going to be available, and the game they play and beat Dodoma in their home ground.
Lengo letu ni kuwashambulia, na tunajua wanafanya vizuri Championship na tunajua waliwafunga Dodoma Jiji katika uwanja wao wa nyumbani. Tunajua hakuna mpinzani mdogo katika mashindano haya, lakini tuna faida ya kucheza nyumbani kwa sababu tumeshinda michezo yote ya nyumbani msimu huu katika mashindano haya na tumefunga magoli mengi.
From there, we know that there's no small opponent here in this league, but we have the advantage of playing at home. Mkapa is special for us. We have won all the games we played so far in the season. We have a great record at home in this competition, scoring many goals.
Tumekuja kupambana, tunajua tumekuja kucheza na timu ngumu, timu kubwa, timu yenye ubora. Sisi kama Pamba, benchi zima la ufundi na pamoja na wachezaji na viongozi, tunawaheshimu Simba. Tutacheza kwa nidhamu kubwa, ila mwisho wa siku tunataka kupambana ili tupate ushindi na kuweza kusonga katika nusu fainali. Wiki nzima tuko hapa, tumeshazoea hali ya hewa, tunashukuru Mungu kwa hilo. Pili, wachezaji wangu wana morali ya hali ya juu na wanafahamu umuhimu wa mechi hii na wako tayari kupambana ili kupeperusha bendera ya Pamba. Tunakuja na plani ya kuheshimu wapinzani kwa sababu tunajua Simba ni timu kubwa. Pia tumeshapata experience ya kucheza na timu kubwa kubwa ambazo zimetoka ligi kuu kama vile tumecheza na Biashara, tumecheza na Azam, tumecheza na Namungo. Mimi na imani wachezaji wangu wana uzoefu wa kutosha kutokana na hizo mechi tatu ambazo tumecheza. Mimi na imani tutafanya kweli.
Mbali ya makocha hao, wachezaji wa Simba Kibu Dennis na Erasto Nyoni kwa niaba ya wachezaji wenzao wamesema wako tayari kwa mchezo wa kesho wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Pamba FC.
Maandalizi nafikiri ni mazuri, ni mazuri kwa sababu leo pia tunajiandaa na siku ya mwisho kesho kuwakabili Pamba. Pia ukiangalia mechi ya kesho ni mechi muhimu na inatakiwa tushinde. Mwendelezo wangu ni mzuri, kwanza mimi mwenyewe namshukuru Mungu kweli kunisaidia na kunipa nguvu kufunga mechi zote hizi mbili tatu. Ni kitu bora sana kwangu, pia kinanipa mimi confidence na kujiamini zaidi. Neno kwa mashabiki wa Simba ni kwamba waendelee kutuamini si wachezaji. Si pia tunajua kwamba wao wanataka furaha kutoka kwetu.
Katika maandalizi yetu tunaendelea vizuri. Sisi tunajiandaa kila baada ya mechi ambayo inayofuata. Tukimaliza mechi ikawa mechi iliyopita tulicheza na Kagera, tumeweza kupata pointi 3, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunajiandaa na mechi ya kesho na Pamba. Kwa tunajiandaa vizuri na naamini kwamba tuko vizuri. Mungu akitusaidia kuamka salama tutafanya vizuri.
Ahmed, kocha wako Franco
Franco.
Martin pamoja na wachezaji wake hao tumemwona Erasto Nyoni pamoja na Kibu Dennis wakizungumzia mchezo wa kesho. Wewe binafsi uliwahi kusema kwamba mnataka kuwafunga Pamba FC ili muweze kukutana na watani wenu wa jadi. Unazungumziaje mchezo wa robo fainali, kwa sababu hatuwezi kuizungumza nusu fainali ambayo nyinyi hamjaingia, Yanga tayari wameshafika?
Uko sahihi. Kikwazo chetu cha kufika nusu finali ni Pamba Football Club. Na mimi niseme tu kwamba mchezo wa kesho kwanza ni mgumu na ni mkubwa. Ikishafika robo finali, yani kwenye mashindano yote ikifika hatua ya robo finali Kila kitu huwa kinaji enlarge. Kwa hiyo na Pamba pamoja na udogo wao dhidi ya Simba, lakini wanatanuka kwa sababu ile ni robo finali, na tunaingia kwa kuheshimu sana, lakini wajiandae na balaa zito ambalo linakwenda kuwakuta. Na tungependa kuwakumbusha mapito ambayo wamepitia wenzao. Dar City alikula goli 6, Ruvu Shooting alikula goli 7. Kwa hiyo hii dose inaongezeka kulingana na umri wa mtu. Kwa hiyo wa mwisho Ruvu alikula 7, yeye ajiandae. Unapocheza na timu ndogo Moses, unapaswa kumuonesha kwamba wewe ni mkubwa, ili wakati mwingine akipangiwa ama mwingine akipangiwa na Simba ajue kabisa anakwenda kukutana na zahma. Wakati fulani Simba Sports heshima yetu ilishuka sana baada ya kutolewa na Green Warriors.
Ndio.
Kila mtu akaona anatuweza, anatumudu. Na ndio maana msimu uliofuatia tena akaja Mashujaa naye akatudindia kwa sababu aliona Green Warriors kaweza na mimi naweza, tukatolewa.
Naweza.
Kwa hiyo hizi kumbukumbu mbili huwa zinatuumiza sana tukizikumbuka, na ndio maana tukaamua kwenye hizi michuano hii ya kukutana na watu wadogo wadogo tuwanyooshe kweli kweli ili wafahamu kwamba wanacheza na Simba Sports. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba nusu finali kuna mtu ametangulia ambaye kimsingi sisi kama Simba tunamhitaji sana. Yanga tunamtaka sana kwa sababu haiwezekani msimu uishe wa kimashindano pasina kumfunga Yanga. Haturidhiki. Nitakwambia kitu kimoja. Azam FC mpaka hivi sasa tumeshamfunga mara hizi mara mbili.
Mbili.
Tumemfunga kwenye ligi, tumemfunga na Zanzibar na Mapinduzi.
Kwenye Mapinduzi Cup.
Namungo tumeshamfunga mara mbili ndani ya msimu huu. Tumemfunga kwenye ligi, tumemfunga na Zanzibar. Mwananchi tumemkosa mpaka muda huu. Inatuuma, haiwezekani msimu uishe pasina kumfunga. Kagera Sugar haitufunga kwao, tumemfanya kitu balaa zito pale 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 juzi. Kwa hiyo tunamtaka sana mwananchi, na hili niseme wazi, na wao ni vizuri wakafahamu kwamba Simba hatulali, tunamfikiria ili tumfunge tumalize vizuri msimu. Lakini kama haitoshi, tunaitaka kombe hili la Azam Sports.
Azam Sports Federation.
Ukweli ni kwamba kwenye ligi kuu bado ni 50-50, Points 8 ambazo Yanga imetuzidi kiuhalisia ni nyingi. Ili Simba tuchukue ubingwa inahitaji makosa mengi ya Yanga. Lakini kwenye kombe la shirikisho ili Simba tuchukue ubingwa tunahitaji ubora wetu sisi wenyewe.
Wa hali ya juu.
Kule kwenye ligi kuu kama Yanga anashinda na sisi tunashinda, maana yake bingwa anakuwa Yanga.
Yanga.
Lakini kwenye kombe la shirikisho ni sisi kushinda ili tuchukue ubingwa. Kwa hiyo Pamba amekuja wakati ambao Simba ana uhitaji zaidi na nusu finali na kombe ili tumalize vizuri msimu wa mashindano.
Salama.
Ndio.
Unamwangalia kwa hivyo hivyo mshikaji wako.
Yeah.
Lolote ambalo unaweza kumwambia wakati kesho timu yake inaenda kukabiliana na Pamba?
Natamani kujua kwenye mechi iliyopita nadhani dhidi ya Ruvu, Chama ni miongoni mwa watu ambao
Wamekosekana.
dhidi ya nazungumzia kwenye Azam Sports alichafua na alifanya vizuri kuelekea mchezo wa kesho.
Kombe la shirikisho. Alikuwemo na akafanya vizuri.
Kuelekea kwenye mchezo wa kesho tunamkosa Chama.
Na Benard Morrison.
Tunamkosa Chama, tunamkosa Benard Morrison, tunamkosa Kanuti, tunamkosa na Jonas Gerard Mkude. Lakini no problem. Waliopo wanaweza wakafanya kazi takatifu kabisa. Na kitu kizuri kwa hivi sasa ni kwamba kwenye kila mechi lazima afunge Kibu, afunge na Boko. Kwa hiyo tayari kuna hizo mbili, alafu nakwenda kutafuta nyingine. Simba Sports Club hiyo. Kwa hiyo tunawakosa hao wachezaji, lakini hakuna mashaka kwenye eneo la kiungo ambapo viungo wetu wakabaji wengi ni majeruhi, anaongezeka pale Inonga Baka, kiboko ya upele, anakwenda kucheza pale namba 6, anafanya kazi zote za kuwalinda mabeki pamoja na kuanzisha mashambulizi. Muzamir Yasin yuko pale, kwa hiyo no problem.
Salama. Nikukumbushe tu kwamba Simba neno robo fainali limekuwa ni kama zimwi kwao. Tunazungumzia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ile ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah, kimataifa.
Hilo limekuwa kama zimwi kwao. Kwenye Azam Sports Federation wamekuwa wakifanya vizuri katika hatua hii.
Yeah.
Tutaona awamu hii kwa sababu kesho wanakwenda kukutana na Pamba ya Mwanza. Ahmed Ally, shukrani sana kwa kuwa hapa na shukrani kwa kutolea ufafanuzi kile kinachomhusu Benard Morrison na taarifa ambayo mmeitoa, lakini pia shukrani kwa kutueleza kuhusiana na mchezo wa kesho dhidi ya Pamba FC. Ngoma saa 1 jioni.
Saa 1 jioni, na kabla sijaondoka naomba vitu viwili kwa ufupi sana. Najua muda umeisha na sijalipia hapa.
Cha kwanza ni kuwaita mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani kesho. Nataka kuandika historia mpya ya kuingiza mashabiki wengi kwenye michuano ya Azam Sports. Hii michuano ya Azam Sports watu wanaichukulia poa poa hivi. Kwa hiyo sisi tunataka kuandika historia ya kuingiza mashabiki wengi, na sisi ndio wa kwanza kwenye kila jambo zuri. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, kesho ni weekend, tukuje pale kwa Mkapa tuisindikize Simba ikitinga nusu finali insha Allah.
Amen.
Lakini la mwisho kabisa ni pongezi kwa Simba Queens, timu yetu ya wanawake imechukua ubingwa wa tatu mfululizo wa ligi kuu soka ya wanawake. Makofi tafadhali. Na niseme tu kwamba tutaendelea kuchukua ubingwa huu mpaka pale wengine watakapoamua kuwa serious na mpira wa wanawake.
Kina nani? Kina nani?
Asante sana Ahmed Ally. Asante sana.
Niliomba muda mfupi, kwa hiyo nimeshamaliza, siwezi kuendelea tena.
Haya, ni Ahmed Ally huyo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, alikuwa akitolea ufafanuzi taarifa ambayo ilitolewa na klabu hiyo mapema jioni ya leo kuhusiana na mchezaji wao Benard Morrison, lakini pia alikuwa akitueleza kuelekea mchezo wa kesho wa robo fainali ya Azam Sports Federation ambapo Simba atakuwa mwenyeji dhidi ya Pamba FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Usisahau kwamba mchezo huo pia utakuwa mubashara kupitia AzamSports1HD. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tafadhali usiondoke. Asante kwa kuendelea kusalia katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed na nikutambulishe kwamba mwanzoni nilikuwa niko na Ahmed Ally, alikuwa akitolea ufafanuzi, lakini hivi sasa tuko naye hapa Rashid Seif, Rashid wa Buguruni. Karibu sana.
Se.
Umenitambulisha Rashid Seif, umenitambulisha Rashid wa Buguruni.
Ndio kwenu unakoishi.
Sasa watazamaji
Wanafahamu kwamba wewe unaitwa Rashid Seif, unaishi Buguruni. Haya, nikwambia kwamba kikosi cha wachezaji wa Young Africans kimewasili salama jijini Dodoma tayari kwa maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji utakaopigwa Jumapili katika uwanja wa Jamhuri. Taarifa zaidi na mwenzetu Allen Silveri kutoka huko Dodoma.
Wachezaji wa Yanga wakiambatana na viongozi wa timu hiyo wamewasili majira ya alasiri katika uwanja wa ndege wa Dodoma na kulakiwa na mashabiki wao. Mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi nje ya uwanja wa ndege wakiwa na hamu ya kuwaona wachezaji wao kuelekea mchezo wao wa Jumapili. Licha ya kikosi hicho kuwasili, hakuna kiongozi ambaye amekuwa tayari kuongea, lakini mashabiki wao wamemwaga tambo zao za kuzoa alama tatu.
Tumejiandaa, yaani tumejiandaa kwa asilimia zote na tuna uhakika ushindi ni wa kwetu.
Aisee, Dodoma kwa kweli watusamee. Mimi ni mwana Dodoma, lakini kwa hii Yanga sasa hivi Dodoma mtusamee kwa kweli kwa hichi kinachoenda kutokea Jumapili.
Hatuna huruma nao juu ya hilo. Tuliwapiga 4 wakaongea maneno kibao, lakini sasa hivi wanatusamee, tunaweza tukawapiga 5 kesho kutwa wakikaa vibaya.
Yaani zabibu kesho zinamumuswa. Jumatatu 15 zinamumuswa. Yaani lazima wapigwe. Wasipopigwa 4, sio kimoja kinatutosha kwa sababu tunataka pointi 3.
Yanga watashuka dimbani Jumapili wakiwa wameandamwa na mzimu wa sare kwenye michezo yao mitatu mtawalia iliyopita na hivyo kuwa kilele kwa tofauti ya alama 8 dhidi ya mahasimu wao Simba. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Ni kutaarifu tu kwamba mchezo huo ambao awali ulipangwa kupigwa saa 1 za jioni pale jijini Dodoma, sasa hivi utapigwa saa 10 alasiri pale pale katika dimba la Jamhuri pale jijini Dodoma. Rashid na Salama, Dar es Salaam Young Africans imeshindwa kupata ushindi katika michezo mitatu mtawalia na pengine imeanza hata kutishia ile nafasi yao katika kiti cha uongozi wa NBC Premier League. Wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambayo juzi hapa imetoka kufanya vizuri mbele ya Biashara United. Walicheza Biashara ilifungwa na nani?
Na Dodo alifungwa, Biashara alifungwa na Coast.
Na Coastal.
Wao walitoka suluhu na Polisi Tanzania.
Na Coastal. Na Polisi Tanzania.
Lakini kabla ya hapo ndo alicheza na Biashara United na kushinda magoli 3-1.
Walicheza na Biashara wakapata ushindi.
Yes.
Tunaenda kutazama mchezo wa aina gani wakati huu Yanga ambako sasa zile sare kidogo zimeanza kuwapa hofu, maana wamekaa kileleni muda mrefu sana. Rashid.
Kwa mwalimu yoyote yule huwa hapendi kukutana na mazingira magumu kwenye kipindi kama hichi, kipindi ambacho wanakwenda kwenye kumaliza ligi, kwa maana kipindi ambacho Mwalimu huwa anahitaji kumaliza kazi ngumu ambayo ameianza kwenye msimu uliopita. Wanasema matokeo mabaya yanapoingia kwenye timu ni sawasawa na jinamizi. Kuliondoa kunahitaji kazi kubwa sana na nguvu kubwa sana nyuma yake. Na ndio maana hata walimu even kwenye michezo ya kirafiki huwa hawakubali kupoteza ama kupata matokeo mabaya kwenye michezo ya kirafiki kwa sababu ya hilo jinamizi la matokeo mabaya. Yanga si tu kwamba wamekwenda michezo mitatu bila kupata ushindi, lakini wameenda michezo mitatu bila kufunga goli lolote kwenye michezo mitatu. Kwa maana suluhu dhidi ya Simba, suluhu dhidi ya Ruvu Shooting na suluhu dhidi ya Tanzania Prison.
Simba na
Sio matokeo mazuri, lakini pengine mchezo wa kesho ukawa upo katika level kubwa sana ya kuhitaji kuirudisha timu katika hali yake ya kawaida ambayo kwa raundi kadhaa za ligi tumeizoea Yanga ikiwa katika huo mwenendo. Kwa hiyo ni mchezo mzuri kwa maana Dodoma nao haipo katika nafasi ya kusema kwamba wapo comfortable kwamba wamemaliza ligi kwenye msimamo, yes, wataendelea kwenye kusema yes.
hawana uhakika kwamba wataendelea kusalia katika NBC Premier League kwa msimu ujao.
Na mpaka sasa timu ambazo zipo katika nafasi nzuri ya kusalia ni timu mbili, kwa maana Simba na Simba, yes, ambao ndio wapo wamejikusanya, wapo katika sehemu nzuri, lakini kuanzia nafasi ya tatu kushuka chini lolote linaweza kutokea.
Yanga na Simba
Dodoma yupo chini kwa maana hakuwa na matokeo mazuri, baadaye amekuja kupata matokeo dhidi ya Biashara, ametoka suluhu katika michezo miwili ya ugenini, anarejea nyumbani dhidi ya Yanga. Kwa ugumu wa huu mchezo unaanzia hapo kwenye mahitaji ya timu zote mbili. Kama Yanga atashindwa kupata matokeo, kuna pressure itaongezeka. Kwa hiyo ni mchezo ambao anahitaji kwenda kucheza ili apate matokeo. Lakini even kwa Dodoma, kama hatopata matokeo, pressure inaongezeka kwenye nafasi ambayo yupo Dodoma.
yupo hivi sasa,
Kwa ugumu wa mchezo unaanzia hapo. Nakumbuka mara ya mwisho klabu hizi zilipokutana, Yanga alipata ushindi Dar es Salaam. Lakini mara ya mwisho Yanga kwenda kucheza mchezo wao Dodoma, walitoka suluhu, kwa maana mechi iliisha kwa suluhu. Though pale ilikuwa ni karibu tena mwishoni mwa ligi, lakini kipindi hichi mechi inakuwa katika kipindi ambacho timu zote zinahitaji matokeo kwa wingi sana.
matokeo kwa wingi sana.
Kwa hiyo kama mtazamaji umekaa kisimbuzi kinakaribia kuisha, bora uende ukalipie ili burudani uione na kivumbi hichi kisikupite.
Salama, kwa aina ya uchezeshaji wa kocha wa Dodoma Jiji Masud Juma, umewahi kusema nyewe wachambuzi mara kadhaa kwamba ni mwalimu ambaye anapenda kuchezea mpira, timu inatoka yote huku ikiwa inapiga pasi na kwenda. Na mwalimu wa Yanga namzungumzia Cedric Kaze, lakini pia na nani Masud Nabi.
Mohamed Nasir Nabi. Mohamed Nasir Nabi, yes.
Tunakwenda kuona mbinu gani hasa za hawa walimu, mabadiliko ya aina ya uchezaji ili kuweza kupata matokeo mazuri, ama ni nini hasa tunachokwenda kukiona
Ukiachana na ambacho Rashid Mdeo akizungumza kuhusiana na pressure iliyokuwepo kwenye msimamo, jambo kubwa zaidi ni hilo ambalo anazungumza kuhusiana na walimu, namna gani ambavyo wanakwenda ku approach mchezo. Ni kweli Yanga siku hizi anacheza hiyo anamiliki sana mpira, lakini Dodoma Jiji ana watu au mwalimu pia Masudi amekuwa na hiyo sifa pengine ya kupenda timu icheze hivyo. Lakini ninaamini kwa mechi dhidi ya Yanga plan inakwenda kubadilika kwa sababu kuna kuikabili Yanga yote alafu kuna kuwakabili baadhi ya wachezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hata baadhi ya wachezaji kuna majukumu inawezekana akaongezeka kawa mara mbili zaidi, au mtu mmoja akawa na mzigo mkubwa zaidi kwa ajili ya kulinda. Hapa namaanisha kwenye resi ya ufungaji bora, kwa maana kwa Mayele lazima utengeneze mazingira ya kwamba okay, ndaidhibiti Yanga lakini nahitaji kumdhibiti Mayele. Naidhibiti Yanga, nahitaji kumdhibiti Fei, nahitaji kumdhibiti labda Saido. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo yanapelekea mechi kuendelea kuwa ngumu. Lakini kwa nini pia plan inakwenda kubadilika kwenye namna gani ambavyo Dodoma watakuwa na react. Mara kadhaa tumeshuhudia hizi timu mbili au tatu, kwa maana Simba, Yanga na Azam FC zinavyotoka nje ya Dar es Salaam. Moja sehemu ambayo wanakuwa na struggle ni kwenye matumizi ya nguvu. Hizi timu zinakuwa na aggression kubwa sana, kwa maana ya wanafika sana kwenye mwili na kuangalia namna gani ambavyo wamejiandaa ya kifiziki kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo nategemea kuona Dodoma wakiwa pia bora katika hilo eneo, kwa maana ya kutaka kugusana sana na kutengeneza mazingira labda ya kuwanyima utulivu wachezaji wa Yanga kushindwa kupossess ama kucheza staili yao ili wabadilike labda kupiga mpira mirefu au wakimbie wanacheza zaidi kwa ajili ya kwenda kushambulia.
ya kutisha?
Kwa hiyo naiona mechi katika mtazamo huo, licha ya kwamba mechi kama hii inakuwa na vitu viwili, Ukiondoa pressure pia ya kwenye msimamo, lakini pia kucheza na Yanga, mwalimu anakuwa na ile anasema labda na asilimia 40. 60 hizi mchezaji ajiongezea mwenyewe, kwa sababu kwanza namweka sokoni, lakini pili unakuwa katika trending ya kusemwa semwa. Yanga hajapoteza mchezo wote mpaka sasa hivi, manake wakimfunga Yanga wanawatilia doa yes.
Kuna sifa.
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ina kitu kingine ndani yake mbali na hiyo race ya ubingwa na kimsimamo, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo tunakwenda kuvitazama katika huo mchezo.
Na Moses,
Sitaki. Sitaki Rashid.
subiri niongezee, mimi nataka niongezee.
Sitaki. Mimi ndo naendesha kipindi, sitaki.
Utataka.
Haya, kesho tutashuhudia mchezo wa ufundi kati ya Nasruddin Nabi pamoja naye Masud Juma pale Dodoma. Nikwambia kwamba mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo na Mbeya Kwanza. Kumradhi, nikukumbushe kwamba mchezo huu utapigwa Jumapili na sio kesho. Mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo na Mbeya Kwanza uliotakiwa kuchezwa leo jioni katika uwanja wa Ilulu kule mjini Lindi umeahirishwa muda mfupi baada ya timu kuingia uwanjani kwa kile kilichoelezwa kukosekana kwa gari la kubebea wagonjwa, huku bodi ya ligi ikisubiri taarifa ya waamuzi ili kutoa uamuzi zaidi juu ya mchezo huo. Mwenzetu Muhammad Nyaulingo amefuatilia undani wa tukio hilo.
Timu zote mbili ziliweza kuingia uwanjani tayari kwa mtanange, lakini muda mchache basi upande wa Mbeya Kwanza ukagoma kuanza mchezo kusema kwamba gari la kubebea wagonjwa maarufu kama ambulance kwa sababu halijafika. Lakini kwa mujibu wa bodi ya ligi wenyewe wanasema kwa sasa hawatasema chochote, bali watachukua taarifa kutoka kwa msimamizi wa kituo, lakini match commissioner pamoja na muamuzi, na kisha basi watazipitia kujiridhisha iwapo kuona nini hasa kimetokea.
Situation iliyotokea leo ni kwamba taratibu za kuingia ambulance zilifuatwa, kwa maana kwamba mara ya kwanza kama saa 8 na dakika 18 hivi ambulance iliingia uwanjani, lakini baadaye ikatoka kwa ajili ya kupeleka mgonjwa hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tuko tume relax tukiamini kwamba ambulance ipo kwa sababu ilishaingia uwanjani, lakini baadaye tulivyokaribia kuanza mpira ambulance tulivyokuwa tunampigia akasema bado amemfuata mgonjwa. Kwa hiyo shida ikaanzia hapo, lakini kimsingi ambulance iliingia uwanjani, baadaye ikatoka na match commissioner nadhani hilo aliliona. Kwa hiyo baadaye ambulance ilirejea tena, lakini kabla ya kurejea ambulance tulishauriana tukaona tuweke gari ya dharura ambayo ingeweza ku take part ya ambulance, kwamba kama kungekuwa na dharura yoyote basi hiyo gari ingeweza kutumika kwa ajili ya kusevu kama kuna mgonjwa au majeruhi. Kwa hiyo wenzetu wa Mbeya Kwanza wakaigomea ile gari, lakini hata hivyo ambulance iliingia baada ya dakika 20 kutoka ule muda wa kick off. Kwa hiyo hata hivyo baada ya kuingia ambulance bado Mbeya Kwanza waliendelea kuweza kuweka msisitizo kwamba hawako tayari kucheza kwa sababu ambulance ilichelewa. Kwa hiyo mashauriano yalienda hapa na pale, hatimaye ikafikia hatua ya mchezo kuahirishwa.
Baada ya mchezo wenyewe kuahirishwa, juhudi za kuzungumza na timu za pande zote mbili ziligonga mwamba baada ya viongozi wa Mbeya Kwanza kugoma na wakasema hawawezi kuzungumza chochote. Lakini upande wa Namungo, kocha pamoja na baadhi ya wachezaji wamezungumzia kilichotokea na namna ambavyo wameathirika.
Umetizama refari amewaita katikati karibu mara tatu, wakipewa maelekezo namna ya kufanya, lakini hawataki. Sasa huwezi kuwalazimisha, huwezi kuwalazimisha. Lakini sisi kama Namungo tumeathirika kwa sababu tulijiandaa sana, tuliamini kwamba mechi ya leo nadhani tutaka tuwape burudani tuliyokuwa tumeandaa kwa Wanalindi, lakini sio mbaya, next time tutakutana.
Sisi kama wachezaji hatujafurahishwa kwa sababu ladha ya mpira ilibidi tupate matokeo, lakini pia ladha ya mpira ilibidi tucheze.
Kugairishwa kwa mechi bwana sio siri, imetuma roho leo wametibua moyo. Leo sisi tutaka tushinde kama hivi, afuna burudani ziendeleeni.
Kwanza 3,000 tumepotea, tumeacha shughuli zetu tumekuja kuangalia mpira. Nini mbona mnatufanyia?
Yote kwa yote, bodi ya ligi ndio ambao watatoa uamuzi wa hiki chote ambacho kimetokea hapa mkoani Lindi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Baada ya ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi ya NBC uliochezwa jana jioni katika uwanja wa Uhuru, ofisa habari wa KMC Christina Mwagala ametamba kwamba gari limewaka na timu hiyo haitashuka daraja wala kucheza playoff.
Matokeo yale yamerudisha ile harmony ya mashabiki zetu, kwa sababu kama ambavyo nilitoa taarifa juzi, wengi walikuwa wanauliza KMC mnashuka daraja, timu inaenda siko, inafanya nini? Na mimi nikasisitiza kwamba KMC hatushuki daraja, hatuchezi playoff, na ninazidi kusisitiza hatushuki daraja, hatuchezi playoff. Badala yake tutamaliza ligi kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo matokeo yale yanatupa nafasi na ya kwenda sasa kujiandaa na mchezo unaofuata. Tumeshinda magoli 3-2, hatubweteki na wala hatutaki kurelax kwa sababu eti tu tumeshinda. Kuna timu nyingine pia zinatuangalia. Jana KMC wameshinda. So far na wao lazima watakuwa na struggle kuona tupo huku na tupo huku na sisi tuwapite KMC nafasi ambayo walikuwepo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji, hali kubwa tunayoelekeza sasa hivi ni mechi yetu dhidi ya Ruvu, na leo jioni wachezaji wanafanya mazoezi kwa maana ya session ya gym, na kesho tutaenda katika nafasi nyingine ya maandalizi kwa sababu mechi ni siku ya Jumatatu dhidi ya Ruvu Shooting ambao tunacheza pale Mabatini Mlandizi.
Ni Christina Mwagala huyo, afisa habari wa KMC. Kagera Sugar imelazimika kusimama mkoani Iringa kwa siku kadhaa, kwa siku moja ili at least kuhudhuria mazishi ya baba mzazi wa kocha msaidizi wa timu hiyo Ulimboka Mwakingwe aliyefariki Jumatatu ya wiki hii. Taarifa zaidi na mwenzetu Joseph Mpangala kutoka huko Iringa.
Kagera Sugar wakiwa njiani kuelekea mkoani Mbeya imekwenda nyumbani kwa baba mzazi wa Ulimboka Mwakingwe na kutoa pole kwa ndugu na jamaa waliohudhuria msiba wa marehemu wakili Alfred Kingwe.
Kwa hiyo tumeungana na mwenzetu Ulimboka Mwakingwe ambaye ni mwalimu msaidizi mwenzangu kwa ajili ya kumstiri mzazi wake kama Kagera Sugar Football Club. Kama umeona team technical bench, uongozi upo, manager nani na pamoja na wachezaji, tumekuja kumuunga mkono mzazi wetu katika safari yake ya mwisho.
Hata hivyo, kocha msaidizi Gubelo Kesi ameongeza kuwa tayari wamejiandaa vizuri kukabiliana na timu ya Prison katika mchezo utakaopigwa wiki ijayo.
Na katika mechi hiyo ya Prison tunaimani tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri kwa sababu hizi mechi kubwa ukisikia Simba, Yanga, ya Azam ni mechi kubwa ambazo zina mambo mengi, watu wanasema zina mambo mengi. Lakini mwisho wa siku japo tunacheza ligi moja ya mtu anatumia makosa yako anapata matokeo. Kwa hiyo tunawaahidi tu kwamba pale nyumbani tutaungana nao, tunarudi baada ya mechi ambayo tuna imani tutaenda kupata matokeo kwa Prison inshallah, kama Mungu atakuwa amejalia. Tunarudi nyumbani pale tuna mechi 4 ambazo ukiangalia kimahesabu jinsi ligi ilivyo, tukiokota zile pointi 4 za nyumbani, sisi target yetu ya msimu huu kwa maana nafasi ya 4 kushiriki mashindano ya kimataifa iko pale pale, ambao sisi tulijicommit kwa uongozi kwamba tumelenga nafasi 4 za juu.
Kagera Sugar itaondoka kesho Jumamosi asubuhi kuelekea mkoani Mbeya kukutana na Prison. Hii ni ligi kuu ya NBC. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Iringa kimeandaa mafunzo daraja la kwanza kwa waamuzi wa mpira huo kwa lengo la kuongeza ufanisi wao. Mwenyekiti wa chama hicho Pascal Nsana amesema katika mikakati iliyopo katika kalenda ni kuhakikisha wanazalisha waamuzi wa kutosha na tayari wamewaita wakufunzi wenye ubora kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo.
Kama unavyojua mwaka huu tumekuwa na uchaguzi wa kuweza kuchagua viongozi wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hii ni mikakati yetu ambayo ipo katika kalenda yetu ya mwaka kwamba mwezi wa tano ilikuwa ni kwamba lazima tufanye kozi ya uamuzi kwa sababu mwezi wa sita mwanzoni tutakuwa tuna ligi yetu ya mkoa. Kwa hiyo lengo la kuwa na hii training, mafunzo haya kwa ajili ya waamuzi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu kazi ya kutosha kwenye eneo la uamuzi ili ligi yetu iweze kuwa na kiwango cha juu. Maana hii ni kozi ambayo ni level 1 kwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa na wakufunzi wa kitaifa hapa kwa ajili ya kutuendeshea mafunzo haya. Hii ni kozi ambayo inakuja kufundishwa na mkufunzi wa kitaifa anafahamika kama Emmanuel Anael Mushi, ambapo atakuwa na msaidizi wake Ambapo kozi hii kwa mkoa wa Iringa itaweza kuleta chachu kwa sababu tutakuwa na marefari ambao watakuwa na ujuzi, watakuwa na utaalamu wa kitaifa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ligi yetu itakuwa ni ya kiwango cha juu, maana tulikuwa tunachezesha mashindano haya ya ligi ya mkoa kwa kutumia tu uzoefu, kwamba kwa wale wachezaji ambao walicheza zamani au walikuwa wanashiriki kwenye masuala ya kikapu, wanakuwa wanauelewa tu kidogo wa sheria, basi walikuwa ndo wanachezesha mashindano. Lakini kwa sasa hivi tunataka kwamba tupate watu ambao ni certified, watu ambao wana vyeti kwa ajili ya kuchezesha mashindano.
Kama ilivyo ada, siku ya Ijumaa tunakuletea makala ya timu mbalimbali zilizofanya makubwa katika soka la Tanzania, na leo tunakupa mwendelezo wa makala kuhusu timu ya reli ya Morogoro maarufu kama Kiboko ya Vigogo. Hassan Mvula leo ndiye mwandaaji na msimulizi wa makala hii.
Kuvunjika kwa Jumuiya ya Kwanza ya Afrika Mashariki mwaka 1977 kulisababisha nchi zote tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, kuendelea na shughuli zake binafsi, ikiwemo kuanzisha kampuni na mashirika mbalimbali, ikiwemo shirika kongwe la reli hapa nchini, TRC. Shirika hili lilikuwa miongoni mwa yale yaliyopokea maelekezo ya serikali yaliyotaka kila kampuni ama shirika la umma, zikiwemo sekta binafsi, kutoa ajira kwa vijana wengi pamoja na kuhimiza michezo na burudani katika sehemu za kazi kote hapa nchini. Kwa tamko hilo, TRC kupitia karakana yake ya mjini Morogoro ilianzisha timu ya mchezo wa soka iliyoitwa Reli Sports Club, timu ya kandanda ya wafanyakazi wa reli. Mhandisi Martin Sakwari ambaye amestaafu utumishi wa umma katika shirika hilo na sasa anaishi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa shughuli zote za utendaji katika stesheni ya reli mjini Morogoro, ikiwemo kuanzishwa kwa timu hiyo. Sakwari alikuwa muhimili mkubwa wa timu hii, kwani hata baadhi ya wachezaji aliwatafuta mwenyewe.
Mimi kwa vile napenda mpira, kuna kiwanja pale Kilosa pale chini pale Bonipa kuna kiwanja vya mpira vilikuwa pale. Ehe. Basi nikaona watu vijana wanacheza pale mpira, nikaenda nikaangalia. Nikamwona huyu kijana huyu cheza mpira vizuri bwana, yaani ni mdogo, labda yuko darasa la 6 la 7. Vizuri sana. Basi nikawaambia wenzangu, bana, nitakuja mchukue mzungumze huyu mtoto na mzazi wake kama atakupenda akimaliza darasa la 7. Tumchukue reli, tumwandike reli kazi na acheze mpira reli. Malota sema Ball Juggler Malota. Tukamchukua. Na nisi ile jina la Ball Juggler tulimpa Simuro. Alikuwa mdogo mdogo sana. Hata sasa hakuwahi kuwa mrefu sana. Tukamchukua akaja Morogoro. Mogela yeye ni wa pale mjini Morogoro. Alikuwa babake au baba mdogo nadhani anaitwa Mzee Danji. Alikuwa ni kiongozi wa Jogoo. Na huyu kijana wake huwa alikuwa anakuja reli pale tukifanya mazoezi ya mwanzo mwanzo kule, na anakuja anafanya mazoezi. Nikamwona ni mzuri tu, huyu kijana alikuwa mzuri. Nikamwambia huyo ni wa Jogoo, huwezi kumchukua. Nikamuuliza, mwanangu, wewe unacheza Jogoo, umeandikisha Jogoo? Akasema hapana, lakini babangu yuko Jogoo na mimi huwa nacheza cheza kule, lakini nimependa kuja kucheza. Nikamwambia basi sawa. Nikaenda nikamwona Mzee Danji. Ili tusilete ugomvi, ilibidi nikamwone babake, nikamzungumza. Baba, huyu mwanao sasa tumwajiri reli, acheze mpira reli, unaridhia? Akasema sawa, naridhia.
Kama ulivyo utaratibu wa timu za mpira wa miguu kote ulimwenguni, wachezaji wamekuwa wakiingia na kutoka, na huwezi kuizungumzia Reli Sports Club bila kumtaja John Simkoko ambaye kwanza alikuwa mchezaji wa timu hiyo na baadaye akachukua mikoba ya ukocha.
Mimi nilianza kuwa mwalimu mchezaji, basi pamoja na kucheza nikapata bahati ya kuingiza kwenye kozi ya awali. Kwa bahati wakati ule tulikuwa na ligi daraja la kwanza kama unakumbuka, kabla haijaja sasa hivi ligi kuu. Na kwa bahati mbaya nzuri tulipata nafasi ya kuwa tunapanda na kushuka, tunapanda na kushuka, wakati huo mwalimu nikiwa ni mimi huyu Simkoko. Lakini nashukuru baada ya hapo tulipopanda, tukapanda mwaka 90, basi tulipopanda mwaka 90 ikawa moja kwa moja mpaka tukaenda kucheza Winners Cup.
Fikiri Magoso alivuma sana nchi hii, alikipiga kwenye timu ya Reli huku akisema Miongoni mwa mechi ambazo hawezi kuisahau maishani mwake ni ile kati ya Reli dhidi ya Simba.
Na mechi ya Simba na Reli tulicheza Jamhuri Stadium wakiwa wamekamilika, na sisi Reli Morogoro kiboko ya vigogo tuliweza kuwafunga Simba magoli 4-2. Mechi hiyo naikumbuka kwa sababu ilikuwa big match na ni mechi kubwa ambayo kwa kweli ilikuwa mechi bora kwangu katika michezo yangu ya ligi ya Tanzania bara.
Reli ilikuwa ni timu kipenzi cha mashabiki wa kandanda mkoani Morogoro, ikiteka hisia za wakazi wengi wa mkoa huo kama anavyothibitisha shabiki huyu.
Kipindi chetu cha Reli ilikuwa Reli kweli ni kiboko vigogo. Watu wanaipenda klabu timu kama ya kwao. Mechi Reli ikicheza sasa mfanyakazi wote hamna anafanya kazi na kiwanjani.
Makala hiyo ya Hasani Mvula inaleta kumbukumbu kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sana miongoni mwetu kuna watu hawakuwepo. Rashid, unaposikia reli ya Morogoro kiboko ya vigogo, kuna taswira yoyote inakujia kichwani mwako?
Yes, tumepata taswira hapo kutoka kwa Hassan Mvula.
Wewe inakujia taswira yoyote?
Taswira tumeipata hapo na tumejifunza mengi kutoka kwenye makala.
Salama.
Unauliza kuhusu nini?
Taswira, yani reli ya Morogoro kiboko ya vigogo, yani unajaribu kumuona Magoso ama Simkoko.
Yaani najaribu kuwaza kwamba katika engo mbili. Mpira wa mwanzo ulikuwa haujalishi Simba wala Yanga. Lakini pia watu walikuwa wanacheza kwa sababu ya passion. Sasa hivi mtu anacheza kwa vitu viwili, apate pesa, labda na kipaji. Na kwa hiyo kwa mazingira ya story hizi, ni kama mtu alikuwa yuko tayari kutoka Kariakoo kwenda kucheza sijui Lindi, sijui hiyo TRC kwa sababu ya kupata nafasi na kuenjoy kile ambacho anakifanya.
Aha. Haya, asante sana Salama Ngale, hicho ndicho ambacho mnavyokielewa na Rashid yeye hamna anachokielewa, tunamshukuru pia. Huo ndio mwisho wa Mshikemshike Viwanjani. Nikwambie kwamba ni jambo zuri sana analotuletea Hassan Mvula, kwa sababu wengine hatukuwepo wakati huo, na historia hizi zinatufanya tuendelee kuupenda mchezo wa soka huku tukiendelea kujifunza zaidi. Mimi ni Moses Mohamed, tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.